Maana gani kuelekea msimu ujao?
Kwanza msimu ujao itakuwa tena sio Yanga, itakuwa ni zaidi ya Yanga. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, sasa hivi tena hatuhitaji makombe, sasa tunataka viwanja vya Yanga kila sehemu, kila mkoa tuwe na viwanja vyetu kama Yanga, namba moja. Namba mbili, uwezo wa Yanga umepitiliza, tunaufananisha na uwezo wa Manchester City. Yaani timu za kucheza nazo ni Liverpool kwa Ulaya, Manchester City, Tottenham kwa Afrika, Ghana, nayo iwe timu ya taifa, isiwe timu kama timu. Kwa hiyo Yanga imefika mbali, lakini wapongeze wapenzi wa Yanga, mashabiki wa Yanga, nimpongeze Engineer Hersi na uongozi mzima wa Yanga, GSM na wadau. Yanga imefika hapa kwa sababu ya wadau, Yanga imefika hapa kwa sababu ya GSM, Yanga imefika hapa kwa sababu ya uongozi thabiti na wachezaji wazuri. Asante.
Ubingwa wa 30 na wenzenu wako nyuma sana. Unazungumziaje kuhusiana na ubingwa huu?
Ubingwa huu wa kitaifa haujawahi kutokea kwa karne hii na awamu hii ya Mama Samia, haujawahi kutokea ubingwa huu toka tumepata uhuru. Kwa namna moja ama nyingine, sasa hivi tutakuwa tuchezi mpira, sasa hivi tutakuwa tunaenda kuchukua makombe tunaweka tu. Basi tumekubaliana hivi.
Wa upande wa pili unawaambia nini? Upande wa pili, maana nasikia wanamtaka Azizki.
Hawawezi kumchukia. Tuachie Mungu. Tuachie Mungu. Tuachie Mungu.
Kitu inafanya.
Kila kitu inafanya. Kuhamisha Yanga na nani? Leo kwa na mdudu gani hao? Wengine wanaitwaje? Manunu. Manunu. Unaweza kuonyesha hizi timu nyingine. Hizi timu nyingine kama manunu tu. Umeshanielewa? Hizi timu nyingine ni manunu. Hii tunaizungumzia Young Africans. Umeona mpira mzuri, makombe yako kede na makombe sasa hivi pale Jangwani hayatoshi. Tumeamua mengine kuyatoa nje.
Mnatoa nje.
Tumeyatoa nje, wengine nao wapate makombe.
Maana Azizki ni kama anakitaka kiatu hiki na kamba zake.
Nimesema hivi, makombe mengine kama wenzetu majirani wanahitaji, waje kuyachukua pale Jangwani, yako nje tu. Sisi tushachoka sasa hivi kuwa na makombe.
Mmechoka?
Tumechoka yasi.
Bana, mmesema kwamba kwenye paredi mnapita na helikopta mpaka pale Msimbazi. Kwa nini mna uchokozi?
Mapokezi ya Yanga ni toka uhuru hayajawahi kutokea. Toka nchi imepata uhuru hayajawahi kutokea mapokezi ya Yanga atakayofanya kesho kutwa. Ni kuanzia mashabiki mpaka majirani ni madege tu. Madege tu.
Inapita.
Madege.
Na Msimbazi mtapita.
Sasa pale si ndo njia yetu. Sisi tunapita na madege tu pale Msimbazi, madege tu. Madege ya Yanga tu yanapita pale. Kwa hiyo Msimbazi wenyewe wanapita na mikokoteni, sisi tunapita na madege.
Wanasema kuna vita ya nafasi ya pili, mtu anataka ligi ya mabingwa, unaiona?
Nimewaambia Hersi tuhangaike tunavyoweza, majirani zetu wasishuke daraja. Asante sana.